Kweli tuliomba mfuko wa jimbo na mama ametoa hela wakati mwafaka. Sasa sisi watendaji na wahamasishaji tusiwe kikwazo cha kuchelewesha kupeleka nguvu hizi mama yetu alizozitoa kuzipeleka kwa wananchi. Tunatakiwa mara moja kila kilichopatikana kifike haraka kwa wananchi ili wananchi wetu waweze kupata maendeleo stahiki kama mama alivyokuwa anayatarajia. Na hivyo hatuna haja ya kae tena kwenye store, haraka sana yaende kwa wananchi. Basi kuanzia kesho magari yaanze kutawanyika, yaende kila mahali ili wananchi wapate huduma stahiki.
Handeni tuna shida, tunahitaji shule bora, tunahitaji zahanati bora, vituo vya afya bora na huduma bora kwa wananchi. Lakini usiposema ana watoto wengi. Kwa kusema kwako ndugu yangu Mheshimiwa mbunge wetu ndio chanzo cha kuleta fedha hizi. Mheshimiwa Rais wetu ameona hitaji la wananchi wetu la zahanati, vituo vya afya, shule za msingi, shikizi, shule za sekondari. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana sana sana.
Faida zitakazotokana na kukamilika kwa miradi iliyosaidiwa na fedha za mfuko wa jimbo kwa mwaka 21/22 ni kama ifuatavyo. Ukamilishaji wa shule shikizi utawapunguzia wanafunzi kutembea umbali mrefu kwenda kwenye shule mama. Ukamilishaji wa vyumba vya madarasa utasaidia kuwepo kwa mazingira bora ya kusomea na kufundishia na kupunguza mrundikano au msongamano wa wanafunzi madarasani. Ununuzi wa matanki ya maji utasaidia katika uwekaji wa mifumo ya kuvunia maji, hivyo kuwapunguzia wanafunzi kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya maji. Pia utaimarisha hali ya usafi mashuleni na kupunguza kuwepo kwa magonjwa ya mlipuko. Ukamilishaji wa vyumba vya nyumba za walimu na waganga wa zahanati utasaidia watumishi kutoa huduma kwa urahisi kwa kuwa watakuwepo jirani na vituo vya kazi, hivyo kuwapunguzia kutembea umbali mrefu. Uwekaji wa umeme katika ofisi za umma utasaidia kuimarisha ulinzi na usalama wa mali za umma, na utoaji wa mizinga ya nyuki katika vikundi vya ujasiriamali utasaidia kuongeza kipato kwa wananchi, hali itakayowasaidia kupunguza umaskini.
Umekuwa msikivu, umeweza kupokea ushauri wa kamati yako ili kutenda haki na usawa kwenye kata zetu zote 21. Kila kata imeguswa kulingana na uhitaji wa hilo eneo. Mimi niwaambie waheshimiwa madiwani wenzangu kwamba inawezekana tukaona kwa nini hapa pameenda simenti, hapa pameenda tenki, hapa pameenda vifaa vya umeme na nini, kutokana na ule uhitaji, lakini pia na kiasi cha pesa ambacho ofisi ya mbunge imepokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.